Rais TV, Nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini yako.
Kwa kunipatia nafasi ili nijibu mada hii ya ndugu zangu Waislamu wameichagua, lakini bahati mbaya mada hii imewashinda kwa sababu mada yenyewe wamechagua wakisema, je, Yesu anajua Wakristo? Hiyo ndio mada. Lakini kwa mafundisho yake yote nimejaribu kuandika, nikatoa kama vile mada nne, karibu nne, kwa kusema kwa kujifunza kwa Yesu. Akasema wanani wanaomwamini Yesu, wanani wanaomwamini Yesu. Hiyo ni mada tofauti. Je, Yesu anajua Waislamu? Kuna mada nyingine, matendo ya Yesu yanafanana wa kina nani? Je, Wakristo ama Waislamu? Hiyo ni mada nyingine. Akaenda kwenye maibada, ibada za Yesu, hii ni nyingine mada tofauti na mada yenye ilikuwepo. Na pia akaenda, je, Kristo ni dini? Je, jina la mtu linaweza kuwa dini? Hiyo ni nyingine mada. Lakini kwa sababu sisi walimu tulikazungumza na ndugu zetu, huyu bwana ameshindwa mada, lakini tutamfundisha. Kwa sababu gani? Kama vile salamu nataka nimpatie msomaji wangu, nipatie 10:94 inasema nini? Qur'an
Qur'ani 10:90.
94 inasema nini?
Qur'ani inasema vizuri, inanena maneno haya, inasema
Ndio hapa niko na maandiko yake, nitaipitia kidogo kidogo kisha niende kwenye mada. Inasema nini?
na kama unayo shaka
Na kama unayoshaka wewe amuri,
juu ya yale tuliyokuteremshia, basi waulize wasomao vitabu kabla yako, yani Mayahudi na Wakristo.
ndiyo ndiyo, Sasa kwa sababu hiyo nitapitia haya maandiko, kwa sababu hata Muhammad kaelezwa aulize waliosoma vitabu kabla yake, na waliosoma vitabu ni Mayahudi na Wakristo. Mimi nimesoma vitabu kabla ya yenu Waislamu, na ndio maana nimeitwa niwafundishe, kwa sababu mada yenyewe wamechagua wenyewe Waislamu, wameshindwa kuitetea. Hivi anasema kuhusu kujifunza kwa Yesu. Kuna mafunzo ya Yesu na kuna matendo ya Yesu. Sasa mafunzo ya Yesu ndio anasema tujifunze kwake, kwa mafunzo yeye amefunza, na kuna matendo yake. Na unajua kama jinsi mnajua matendo ya nabii sio kila mtu anaweza kuifanya, kwa sababu ni matendo makubwa, lakini mafundisho yake ndiyo tunafuata. Sasa ni hapo sikutaka kuingia huko, lakini nataka nimkosoe ili anapopanda tena aende kwa mada. Ameenda akasema kuhusu kanzu, wanani wanavaa kanzu? Akasema sisi Waislamu tunavaa kanzu kama Yesu. Baba, je, kuvaa kanzu ndio kuwa Muislamu ama Uislamu unafanywa na kanzu?
Ndiyo
Baba, soma kwanza 16:81 Qur'an.
16:81 inasema vizuri kitabu,
Inasema nini? Tuangalie hao wanaovaa kanzu kama kweli ni amri ya Mwenyezi Mungu kuvaa kanzu, kwa sababu wenyewe ni waamini.
inasema vizuri: na Mwenyezi Mungu katika vitu alivyoviumba amekufanyeni vitu viletavyo kivuli, na amekufanyeni maskani katika milima, na amekufanyeni kanzu zinazokukingeni na joto.
Inasema nini? Ndiyo. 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 Aha. Kazi ya kanzu ni nini?
Ni joto.
Ni kukinga joto. Sasa wewe kwa sababu Yesu amevaa kanzu na wewe unavaa kanzu, unasema basi nakuwa mfuasi wa Yesu. Lakini Qur'ani inakwambia kanzu ni kukinga joto. Hata Yesu alivala kanzu ili ajikinge joto. Sijui kama na wewe unajikinga nini? Baba, 4:19 nasema nini Qur'ani?
Ndiyo mwalimu. Qur'ani hii 4:19 inanena vizuri kuhusu kanzu.
Inasema nini? Ndiyo.
Inasema hivi mwalimu, jina wala kanzu sio Uislamu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Sio Uislamu. Sasa sijui kama mnasema mnafuata Yesu kwa sababu nyinyi ni Waislamu, Yesu anavaa kanzu na yeye anakuwa Muislamu. Kabla Yesu hajakuja kulikuwa nini? Alikuwa anavaa nini? Ama watu wa kule bara yote ya Asia wanavaa nini kama si kanzu?
Nyinyi mnachukua tu mila ya Waarabu mnavaa, hakuna shida. Hiyo ni mila mnafuata. Si kusema ni neno la ibada. Na ukienda kwenye ibada ya kuvaa kanzu, leta hiyo ni mada. Tunajua nini kuifundisha hiyo. Sasa hiyo tunaifuta. Amesema kutawaza, Yesu katawaza. Kama sisi Waislamu wanatawaza. Amesoma sijui akapiga swata, lakini bahati nzuri msomaji wake akimsaidia. Sasa 13:13 inasema kuhusu Yesu katawaza wanafunzi wake. Sasa bahati mbaya washehe wenu hawawatawazi nyinyi. Wanashangaa. Sasa Yesu katawaza wanafunzi, inamaanisha na nyinyi viongozi wenu naye hawatawazi nyinyi. Sasa nyinyi, Yesu alitawaza, alikuwa ndani ya ibada. Yesu alitawaza, alikuwa ndani ya nyumba ya Petro, akachukua beseni na maji akaanza kutawaza, na akamwambia Petro, haya ninayofanya hautayatambua, haikuwa wakati wa ibada. Na nyinyi mnafanya mara tatu, kwa pua, sije kwa wapi, kwa wapi, kwa wapi, hizo sehemu wapi Yesu alifanya hayo yote? Na Yesu akachukua kitambaa akawafuta. Sasa hii kitendo mnakitenda, mwache kukopie kopie mambo. Waislamu, mwache kukopie mambo. Wewe tawaza tu, si kusema kama Yesu ametawaza aseme wanafunzi wake, aseme na sisi tunatawaza. Wewe unatawaza, unaenda kwa ibada. Yesu hakutawaza aende kwa ibada. Alikuwa anafundisha wanafunzi wake kama yeye mwalimu anapaswa kunyenyekea na awe mfano kwa wanafunzi wake. Hiyo ndio ilikuwa maana. Waislamu wanaelewa.
Kabisa.
Yeah, kuna wenye akili zao walijua kama Amuri ameenda nje ya mada kabisa. Hapo kuna watu wana akili zao. Hao ni wasomi. Wanajua. Na hivi najua wanamlaumu Amuri kama ameenda vibaya. Akasema aseme Yesu ameanguka kifulifuli. Akasema tupatie maana yake, aseme ni kusujudu. Ndugu zangu, aseme kuweka kichwa chini. Sasa wanani wanafanya hiyo? Yesu alisali mara ngapi ama aliomba mara ngapi? Na mara ngapi alipiga kifudifudi? Baba, Yohana 17 mstari wa kwanza.
Kitabu cha Yohana Mtakatifu 17 na mstari wake wa kwanza.
Mimi nashangaa na Waislamu, kama mnashindwa na kitu pandisheni mikono juu.
Inasema mwalimu, Yohana 17 mstari wake wa kwanza, usikie vizuri.
Hiyo ni halali. Asante, soma. Ndiyo.
Maneno haya aliyosema Yesu, akainua macho yake akaelekeza mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwanako naye akutukuze.
Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Hapa Yesu alikuwa naomba. Alikuwa naomba. Je, amesujudu?
Hapana.
Alisema akapandisha mikono juu, akapandisha kichwa, akaangalia juu mbinguni, akapandisha mikono, akasema Baba. Sasa hapo alikuwa na sujudu. Sasa kwa nini mnachagua hiyo kusujudu tu? Kwa nini mnachagua? Kuna msiba huu. Sasa akasema hivi, mada yake akasema maibada zetu hazifanana na ibada za Yesu. Na ndio maana akasema kusujudu, akaonesha, akasema na pia na wanafunzi wao walisujudu kama jinsi Yesu naye alisujudu. Sasa nikasema hawa watu wajue kama wanafunzi walisujudu, walisujudia nani? Baba, Luka 24:51.
Luka Mtakatifu 24:51 hadi 52.
Natamani Muislamu akuje, amemalizia maneno, amemalizia mwalimu wa Kiislamu amekusudia kuingia kidogo kwa mada. Nikasema hapo anataka kuingia kwa mada. Bahati mbaya ajaanza kuuliza masaa, akasema mambo inaisha, sina tena andiko na masaa ingali mingi. Madakika zingali mingi. Akasema basi nakufa hapa. Ni lazima nichenge chenge tu nimalizie madakika. Kuja hapa kama unajielewa na jeneza. Baba soma.
Inasema ikawa katika kuwabariki alijitenga nao Yesu,
Inasema nini? Ndiyo. Yesu alimaliza kubariki wanafunzi wake akajitenga nao.
akachukuliwa juu mbinguni,
Akachukuliwa juu mbinguni.
wakamwabudu, kisha wakarudi Yerusalemu na furaha
Wakamwabudu. Wakarudi wasema, Kiswahili kingine nasema wakasujudu. Wakaanguka wakaabudu. Utakataa utakuwa ukipinga hapa, kuja hapa kwenye mimbari ukikataa. Sasa ni hapo. Sasa akaonesha pia Waislamu 48:29 usisome, akasema kama pia Waislamu wanasujudu. Baba 720 Qur'an.
Ndiyo.
Akasema pia Waislamu wanasujudu.
Nikasema, je, kusujudu hiyo ndio hoja kubwa? Nikasema ndio. Kama unasema nyinyi mnasujudu kwa sababu wanafunzi nao walisujudu na Yesu amesujudu, akasema na Musa akasujudu, basi hapo inaonekana sasa nyinyi mko kwenye line nzuri. Sasa baba, soma 7 inasema nini?
720 Qur'an inasema vizuri, na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wakasujudu.
Ndiyo. Na wachawi. Aha. Aha. Kumbe hata wachawi nao wanasujudu. Waislamu hawakuwa wanajua hayo mambo, wanasikia wanafurahi. Wachawi nao wanasujudu, kumbe nao wanasujudu. Wewe sindano kikuingia, wewe tulizana, itakuponyesha tu. Wewe punguza jazba. Wewe utakuja hapa useme imendekaje wachawi nao walisujudu. Kumbe nao wanajua kusujudu. Sasa kumbe si hoja kusujudu. Unajua kama nani unasujudia nani? Musa walimsujudia pia. Yeye Musa mwenyewe walimsujudia. Sasa kuna kusujudia Mungu na kuna kusujudia hata binadamu. Ukienda Uganda wakikupatia maji, mwanamke akikupatia maji ama binti anapiga magoti. Ni alama ya adabu. Sasa hiyo tuyatenge Waislamu ili tujue nini tunayokusudia. Kisha akaenda akasema hivi, akasema je, Kristo ni dini? Na akasema je, jina la mtu linaweza kuwa dini? Haya yote nayosoma hapa iko nje la mada. Nilisema nitamfuata kwa sababu nimkosoe, kwa sababu ameshindwa kwenda kwa mada. Jo akasema je, Kristo ni dini? Sasa akasema, akaonesha maana ya Kristo ni mpakwa mafuta. Akasema na Daudi amepakwa mafuta, akasema nabii anapakwa mafuta na mfalme anapakwa mafuta. Je, sasa kwa Kigiriki maana yake ni Kristo, kwa Ibrania maana yake Masihi. Sasa tuangalie, hata tuulize Biblia. Yohana 4:23 na 5. Tuangalie, je, ikiwa kama inaishia hapo kwa kupakwa mafuta, inaishia hapo, je, huyu mwanamke Msamaria alitarajia nini, ama kulikuwa ahadi gani walikuwa nayo ya kuhusu Kristo ama huyu Masihi? Ikiwa kama Daudi amepakwa mafuta, kwa nini sasa watarajie wengine Kristo ama wengine Masihi? Baba, Biblia inasema nini?
Inasema ile 25 Yohana inasema vizuri, yule mwanamke akamwambia,
Ndiyo. Ehe. Ule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu,
najua ya kuwa yuaja Masihi
tunajua kama Masihi atakuja aitwaye Kristo.
aitwaye Kristo.
Sasa kwa nini hawa Wayahudi walikuwa wanatarajia kumchunga Masihi ama Kristo akuje, na kulikuwa wenye walipakwa mafuta huku miaka ya kupita? Kwa nini watarajie kumsubiria huyo? Kwa nini? Hiyo ndio swali wa Kristo. Ndio maana tuchagua mada ya kesho, kama hakuna mwokozi mwingine, Yesu pekee, Kristo pekee ndio mwokozi. Kwa sababu huyu mwanamke alijua siri. Ukiendelea 42 akasema nini?
42 akasema,
Ehe.
wakamwambia yule mwanamke,
Akamwambia yule mwanamke, sasa tunaamini si kwa sababu ya maneno yako, maana sisi wenyewe tunasikia,
sasa tunaamini, wala si kwa sababu ya maneno yako, maana sisi tumesikia mwenyewe, tena tunajua ya kuwa katika huyu
na kwa kweli katika huyu Yesu Kristo ndiye mwokozi wa ulimwengu.
ndiyo Mwokozi wa ulimwengu.
Ule mwanamke alienda kuambia watu, akasema muje muone mtu ameniambia maneno yangu. Watu wakaja wengi, wakasema wewe mwanamke ndiyo umetuambia, lakini si kwa ajili yako, lakini sisi wenyewe tunajisikiliza na kitu tumejisikia na tukue kwa kweli huyu ndio mwokozi wa ulimwengu.
Amin.
Sasa walikuwa wanasubiria huyu Kristo akuje, huyu Masihi akuje. Sasa ikiwa kama ni maana tu ya kupakwa mafuta haitoshi hiyo, lakini kuna level nyingine ama kuna viwango vingine zaidi ya kwa sababu hamjui, ndio maana mnafikiria hapa sema jina la Kristo. Lakini sasa akauliza swali, je, Kristo inaweza kuwa dini ama jina la mtu inaweza kuwa dini? Ndiyo, inaweza kuwa dini. Baba, halali halali na haramu inasema nini?
Halali haramu.
Ukurasa 223 inasema nini?
Kitabu hiki halali na haramu.
Inasema ndiyo, kwa sababu dini ni nini? Dini ni njia. Na Yesu mwenyewe akasema mimi ni njia ya kweli na uzima. Na maana yake kwa msemo mwingine Yesu anasema mimi ni dini, kweli na uzima. Hakuna Muislamu atakataa hiyo, kwa sababu sio mada ya kutafuta njia.
Yesu amesema mimi njia, kweli na uzima. Njia maana yake dini. Akasema maana yake mimi ni dini ya kweli na uzima. Baba, kitabu inasema nini?
Inasema vizuri, na Muislamu wa kweli.
Ehe. Na Muislamu, Waislamu wa kweli wako hapa. Wapandishe Waislamu wa kweli. Leo hauko wa kweli. Waislamu wa kweli wapandishe mikono. Wanakataa. Nitawabatiza leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Si mmekataa, hamko Waislamu. Si mnakataa mko Waislamu. Waislamu wa kweli wapandishe mkono. Muislamu wa kweli apandishe mkono. Wamekataa. Waislamu wa kweli wapandishe mkono. Naona umoja tu. Baba sema, Muislamu wa kwanza soma.
Na Muislamu wa kweli
Na Muislamu wa kweli,
anaamini ya kuwa
Muislamu wa kweli anaamini ya kuwa
asili ya Uyahudi na Ukristo
asili ya Uyahudi na Ukristo
ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
za nani? Basi hii ni kitabu cha wanani?
Cha Waislamu, cha Waislamu.
Cha wanani? Kinasema asili
Asili ya Uyahudi na Ukristo ni dini mbili za Mwenyezi Mungu.
ndiyo. Sasa haleluya. Waislamu hawakuwa wanajua hii mpya kwao. Sasa mimi namalizia kusema, kasema hivi, akatoa sasa somo yenye ya kutafuta kuingia ndani, na ndio nikaanza kufurahi kwa sababu mimi nilikuwa namcheka sana. Nilimcheka sana na mliona nilikuwa nacheka. Hii somo alisema, je, Ukristo ulianza wapi? Matendo ya Mitume. Hapo ndio alitafuta kuingia, akasema hapo ndio sasa somo. Tuangalie kama Ukristo ulianza Antiokia, akasema hapo, lakini kuna neno ameingiza, akasema, akaonesha kama imeanzia na wapagani, ni mambo ya kubunibuni tu, walibunibuni tu hapo, na akasema wenyewe ndio wanyenyekevu. Akasema kumbe ikiwa kama Waislamu ndio wanyenyekevu, nataka waongezea wengine Muislamu. Waislamu nataka waongezea wengine wa bure tu na wapatie. Baba, wa Korinto wa pili 10 mstari wa kwanza. Na
Korinto wa pili
waongezea wengine Muislamu wa bure.
inasema vizuri.
Inasema nini?
Yesu, Wakorinto wa pili 10 mstari wa kwanza.
Wa pili 10 mstari wa kwanza. Inasema nini?
Haya, inasema vizuri mwalimu.
Ndiyo.
Wakorinto wa pili 10 mstari wake wa kwanza inanena vizuri kitabu cha Biblia kwa jina la Yesu Kristo.
Amena.
Inasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa
Inasema nini? Ndiyo.
mababu zetu walikuwa wote chini ya wingu. Wakorinto wa kwanza, wa pili 10.
Wa pili 10.
Sawa. Inasema Muislamu, baba nimepapata.
Wakorinto wa pili 10 mstari wa kwanza.
Imesema vizuri.
Ndiyo.
Basi mimi Paulo
Basi mimi Paulo
mwenyewe na wasifa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu.
mwenyewe, ndiyo. Fasi ya unyenyekevu weka Muislamu.
Mimi Paulo na wasifa upendo wa Kristo, mimi niliye Muislamu kamili.
Mimi Paulo, ndiyo. Ndiyo kabisa. Huyu na wanacheka Waislamu, wanasema hii ni kali. Paulo ni Muislamu kwa sababu kila mtu anayekuwa mnyenyekevu ni Muislamu.
Ndiyo,
Hata mbwa ananyenyekea kwa baba yake mwenye anamfuga, na yeye maana yake nini? Na yeye ni Muislamu.
ni Muislamu
Maana yake ni Muislamu. Mbwa ikimwona baba yake anakuja anafanya nini? Ananyenyekea hapo.
mnyenyekevu.
Maana yake naye anakuwa Muislamu. Hizi mahoja zenye hazina msingi ndugu yangu. Sasa akasema Ukristo umeanza hapo Antiokia. Ni neno la kubunibuni na limeanzishwa sijui na wapagani. Ingekuwa kama nyinyi mko kama vile watu wa Antiokia, wa kuona watu kama wale na wakisema kama hao ni Wakristo, mungekuwa mko na rehema kubwa ya kujua kama hao kwa sababu Antiokia ni wapagani waliona wanafunzi wa Kristo wakasema hawa ni Wakristo, kwa sababu ilikuwa mara kwanza kuona. Ni kama vile mimi najua hapa naona Uislamu gisi wanavaa, kisha nikienda niende sehemu kwenye hakuna Waislamu na nifike nione mtu anavala kama vile nyinyi mnavaa, watu wa pale watasema huyu ni mtu gani? Nitamwambia huyu ni Muislamu. Kwa sababu gani? Naona jinsi anavaa, jinsi anakuwa, nisema hao ni Waislamu. Sasa hawakusema kwa njia mbaya, lakini walisema kwa sababu waliona matendo yao ya Kristo, Ndani mwao akasema hawa ni Wakristo. Na ndio mada tuko nayo leo. Je, Yesu anajua Wakristo? Hiyo ndio mada. Na ni hapo naenda kuingia dakika 5. Naenda kufanya summary ya hiyo mada. Baba, hiyo ndio mada tuko nayo leo. Hata kama mwalimu ameniingiza huko, nikasema nimfuate huko, nimfunze. Neno wa Kristo ndani ya Qur'ani linasemeka ama linaandikwa mara 114. Mara 14 hiyo neno wa Kristo, wa Kristo linasemeka ndani ya Qur'ani. Tena linasemeka in a positive way, ama kwa njia nzuri, sio kusema kama imesemeka kwa njia mbaya. Muislamu atakuja hapa ataniambia asema basi kupatikana ndani ya Qur'ani ni nini? Na hata shetani kwa ndani ya Qur'ani, lakini shetani anasemeka ndani ya Qur'ani in a negative way, ama kwa njia isiyokuwa sawa. Lakini Wakristo wanasemeka kwa njia iliyo sahihi. Sasa najiuliza, Allah ametosha wapi maneno ya Wakristo ama kujua Wakristo? Na yeye mwenyewe anasema kama Wakristo hawajulikani. Yesu mwenyewe hajui Wakristo. Sasa ni hapo sasa ndio swali najiuliza. Hata nimpatie mfano 5:82 Qur'an.
5:82 inasema vizuri.
Kamatie hiyo hapo nyingine.
Inasema vizuri.
5:82 inasema nini?
Inaongea mwalimu. Hakika utawakuta walio karibu kwa urafiki. Samahani, tusome vizuri.
Soma hiyo ya Al-Fasih.
5:82.
Ndiyo.
Aha, imenena vizuri.
Inasema nini?
Inasema ya kwamba hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu
Ndiyo. Maadui ya Waislamu ni Mayahudi, ndiyo,
ni Mayahudi na wale washirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona waliokuwa karibu kwa urafiki zaidi na Waislamu wale wasemao sisi ni Wakristo.
na washirikina hao. Ya kwanza hicho.
Hayo ni kwa sababu hao miongoni mwao wanavyuoni
Hao ni kwa sababu hao Wakristo, cha kwanza Wakristo ni wasomi, Cha pili ni wanamcha Mungu,
na wamchao Mungu, na kwa sababu yao Wakristo hawatakabali, wakijua kweli haya wanaifuata.
tena hawana kiburi, wakijua kweli wanaifuata. Na ndio maana tulifuata Yesu, tulijua ukweli tukafuata Yesu.
Amin.
Haleluya!
Amin.
Sasa Allah anajua kama Wakristo ni wasomi, Wakristo wanamcha Mungu, Wakristo hawana kiburi, tena hao Wakristo wanajua kweli wanaifuata. Hiyo ni nataka kuonesha kama Wakristo wanajulikana, hata Allah wenu anawajua, tena kwa njia nzuri sana. Hakuna hata aya moja katika Qur'ani watasema Waislamu ni wacha Mungu. Hakuna. Hakuna hata moja. Na mkiionesha mimi nitawafuata.
Hakuna.
Tena nitakuwa navala kanzu tano tano. Sasa je, mada iko hapa, Yesu anajua Wakristo? Ndio mada, sio mambo mengine huko. Baba, nisomee Luka 6:13.
Ndiyo. Luka 6:13.
13 inasema nini?
Inasema vizuri mwalimu. 13 yake inasema.
Tuone kama Yesu anajua Wakristo.
Luka 6:13 imesema vizuri mwalimu.
Ndiyo.
Hata kulipokuwa mchana, Yesu aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12
Ndiyo. Aliita wanafunzi wake, akachagua 12.
miongoni mwao ambao aliwaita mitume.
Aliwaita mitume. Yesu alichagua wanafunzi wake 12 akawaita mitume. Na ndio hapo tutaenda kuangalia sasa sisi tumetoka wapi, ili tujue kama Yesu ametujua. Cha kwanza amechagua watu 12 atakayetembea nao akawaita mitume. Sasa je, hawa mitume aliwatuma wapi na wafanye nini? Baba, bila kukawia dakika zinakuwa kidogo.
Ndiyo.
Baba, Yohana 17:20.
Yohana 17:20
Yesu amechagua mitume akawatuma waende kuhubiri habari zake, waende habari njema, waende watu waokoke. Ukisoma Mathayo 28 akasema nendeni ulimwengu kote mkafanye mataifa kuwa wanafunzi. Aliambia wanafunzi, na wanafunzi wakaenda kutangaza habari njema ili wafanyike wanafunzi. Sasa Yohana 17 Yesu amesema nini kwa 20 yake?
inasema, wala si hawa tu ninaowaombea,
Ndiyo. Yesu akasema nyinyi siwaombee nyinyi tu, lakini
lakini na wale watakaoamini kwa sababu ya maneno yao.
na wale atakayowaamini ya maneno yao. Wakati alituma wanafunzi wake akaambia nendeni mkafanye mataifa wanafunzi, Sasa akasema hivi, hata hao watakayeamini kupitia maneno yenu pia nawaombea. Mimi niliamini na wengine akaamini, Wakristo tu hapa waliamini. Sasa Yesu anawajua kwa sababu aliwaombea, alituma. Asante mwenyekiti, nitarudia kwa muda mwingine. Barikiwe.